Bismillahi rahmani rahim. An Ubadah ibn Samit radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala wa hawlahu isabatun min ashabihi bayi'uni ala alla tushriku billahi shay'an wa la tasriqu wa la taznu wa la taqtulu awladakum wa la ta'tu bibuhtanin taftarunahu bayna aydikum wa arjulikum wa la ta'su fi ma'rufin faman wafa minkum fa ajruhu ala Allah wa man asaba min dhalika shay'an thumma satarahu Allah fahuwa ila Allah in sha'a afa anhu wa in sha'a aqabahu fabayanahu ala dhalik. Rawahu al-Bukhari. Ubada bin Samit radhiyallahu anhu amesimulia kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alisema kuambia kikundi cha masahaba wake ambao walikuwa wamekaa kumzunguka, nipeni ahadi ya utiifu, nipeni bai'a kuwa hamtamshirikisha Allah na chochote, na wala hamtaiba, na wala hamtazini, na wala hamtawaua watoto wenu, na wala hamtaleta uzushi mtakaozua kwa mikono yenu na miguu yenu, na wala hamtaasi kwenye wema. Kwa hivyo yule atakayetekeleza kiapo hiki miongoni mwenu, Allah atakuwa na dhamana ya ujira wake. Yoyote atakayefanya dhambi yoyote kati ya haya na akaadhibiwa duniani, basi hiyo adhabu itakuwa ni kafara yake. Lakini kama lolote ya madhambi haya yamefanywa na Allah akayastiri, basi jambo lake liko kwa Allah. Kama atataka atamsamehe na kama atataka atamwadhibu. Ubada bin Samit radhiallahu anhu kwa hivyo akasema, kwa hivyo tulikula kiapo, yani tulimpa bai'a kwake kuhusiana na mambo haya. An Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul man laqiya Allah la yushriku bihi shay'an yusalli al-khamsa wa yasumu ramadhana ghufira lahu. Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu amesimulia, nilimsikia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akisema, yule atakayekutana na Allah katika hali ya kuwa hakumshirikisha Allah na chochote, kisha akiswali swala tano na kufunga katika mwezi wa Ramadhani, huyo atasamehewa. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man laqiya Allah la yushriku bi shay'an wa adda zakata malihi tayyiban biha nafsuhu muhtasiban wa sami'a wa ata'a falahu aljanna. Abu Hurairah radhiyallahu anhu amesimulia kuwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amesema, atakayekutana na Allah katika hali ya kuwa hakumshirikisha na chochote na akatoa zaka ya mali yake akitumania au akitarajia ujira na akasikiliza na kutii imamu kiongozi wa Waislamu, basi huyo atapata janna. An Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu qala qala an-nabi sallallahu alayhi wasallam miftahul jannati as-salah wa miftahu as-salati at-tuhur. Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu amesimulia kuwa Nabii sallallahu alayhi wasallam amesema, ufunguo wa janna ni swala na ufunguo wa swala ni udhu. An Abi Sa'sa'ata radhiyallahu anhu qala qala Abu Sa'id radhiyallahu anhu idha kunta fil bawadi farfa' sawtaka bin-nida'i fa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul la yasma'u sawtahu shajarun wala madarun wala hajarun wala jinnun wala insun illa shahida lahu. Abu Sa'sa'a radhiyallahu anhu amesimulia kuwa Abu Sa'id radhiyallahu anhu amesema, utakapokuwa jangwani, porini au nje ya mji, basi adhini kwa sauti kubwa, kwani nimemsikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akisema, si mti wala donge la udongo wala jabali wala jini wala binadamu ambaye atasikia sauti yako isipokuwa atakutolea ushahidi siku ya Kiyama. An Muawiyah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul almuadhdhinuna atwalu nnasi a'naqan yawm alqiyama. Muawiya radhiyallahu anhu amesimulia, nimemsikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akisema, waadhini watakuwa na shingo ndefu kati ya watu wote siku ya Kiyama. Maulama wa Kiislamu wametoa tafsiri kadhaa kwa hadithi hii, kwa kuwa watu wanakwenda msikitini kuswali katika kuitikia adhana ya muadhini. Kwa hivyo yeye ni kama kiongozi wao na wao ni wafuasi wake. Kiongozi ni kama mfalme mwenye shingo ndefu ambayo ukifanya kichwa chake kuonekana, au mwadhini atanyanyua juu kichwa chake akitamani kuona ujira wake mkubwa, hilo litatoa sura ya shingo ndefu kabisa. Au mwadhini atanyanyua kichwa chake juu kwa kuwa hatakuwa na kitu cha kumfanya ajue Kutokana na fadhila za kusoma kwake adhana, lakini yule anayejuta au akaona aibu kutokana na matendo yake huinamisha kichwa chake chini kutokana na haya ya aibu. Au shingo ndefu ni mfano wa kimafumbo unaofafanua kuwa mwadhini atakuwa ndiye anayeonekana zaidi siku ya Kiyama. Bado wengine wametaja kuwa waadhini watasonga mbele kwa haraka kuelekea janna. Ana Aisha radhiyallahu anha an nabii sallallahu alayhi wasallam qala man sabara ala 12 rak'atan bana Allahu azza wa jalla lahu baytan fil janna arba'an qabla dhuhri wa rak'atayn ba'da dhuhri wa rak'atayn ba'da al-maghrib wa rak'atayn ba'da al-isha wa rak'atayn qabla al-fajr. Aisha radhiallahu anha amesimulia kuwa Nabii sallallahu alaihi wasallam amesema, yule ambaye ana kawaida ya kuswali rakaa 12 za swala, Allah subhanahu wa ta'ala humjengea nyumba katika janna. Rakaa 4 kabla ya dhuhuri, rakaa 2 baada ya dhuhuri, rakaa 2 baada ya maghrib, rakaa 2 baada ya isha na rakaa 2 kabla ya alfajiri. An Ummi Habibata binti Abi Sufyan radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man hafadha ala arba'i rak'atin qabla dhuhri wa arba'in ba'daha haramahu Allahu ta'ala ala an-nar. Ummi Habiba binti Abi Sufyan radhiyallahu anha amesimulia kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, yule ambaye ana kawaida ya kuswali rakaa 4 kabla ya dhuhuri na rakaa 4 baada yake, Allah subhanahu wa ta'ala atamharamishia moto. Rakaa 4 kabla ya dhuhuri ni sunna muakkada, yani sunna iliyotiliwa mkazo, na rakaa 4 baada ya swala dhuhuri, 2 ni sunna muakkada na 2 nyingine ni nafli.